Chasambi ameweka hat-trick Ya assist.
Yeah, assist.
Yeah.
Na kwa muda ambao dakika ambazo amecheza uwanjani nafikiri ile ndo tafsiri kubwa ya kuwa mfanisi, kwa sababu na kama isingekuwa kuumia kwa Awesu, maana yake pengine asingepata dakika zile za kutosha, maana yake pengine ingekuwa pungufu ya zile ambazo amezipata. Kwa hiyo muda mwingine unasema kuna vitu vinatokea ni kama vimepangwa tu, ucheze dakika hizo afu tuoneshe ufanisi wako. Na nafikiri ni kitu kizuri sana kwake, kwa sababu unakuwa unaacha maswali kwenye benchi la ufundi, mnafanyaje kwenye mechi inayofuata, ama matumizi yao kwako yanazidi kuwa makubwa zaidi kuliko kusema huyu tu atakuwa anaingia hapa na pale hapa na pale. Ni kama vile unakuwa unaongeza imani kwa kocha kwamba akikutuma kwenda kufanya jambo uwanjani kwenye mechi unaweza ukatekeleza vile ambavyo anavyohitaji yeye. Nafikiri ukiacha tu, nafikiri wengi tu wameangalia assist, lakini kwangu mimi naangalia zaidi application yake uwanjani. Sio yule mtu ambaye labda pengine aliingia huko anaona kocha mimi nilitakiwa nianze, mimi nilitakiwa nianze, lakini ameingia ni kwamba hizi hata dakika ninazozipata nitaenda kufanya kazi uwanjani, kwa sababu goli ama assist sio kwamba unalipanga kwamba unaingia uwanjani mimi lazima nita assist, lazima nitafunga goli. No, kuassist ama kufunga goli ni matokeo ya kile ambacho unaanza kukifanya uwanjani. Kwa hiyo cha kwanza ni vile unavyokuwa unafanya kitu uwanjani mara kwa mara na wewe mwenyewe kujituma, and then kitu cha matokeo hayo sasa yanakuwa yanakuja. Nafikiri ni performance nzuri kwa timu nzima, ila ni hiyo tu ambayo ameiongelea Fadlu ku switch off. Nafikiri sio issue ya kwamba eti muundo mbaya wa ulinzi ama wajui kuzuia. Nafikiri ile tu kutoa mguu wako kwenye mafuta basi, kwamba bwana unajua hapa tushafunga magoli haya, nafikiri tupo salama. Na nafikiri ingeweza pia kuwa na pressure sana kama nafikiri nani yule Judy Kamafie ambaye pia alipata 1v1, nafikiri Kamara alifanya save nzuri sana na miguu yake, nafikiri yes, kama afunga yule pia, I mean 5-3, unajua unakuwa kidogo asema kitu gani hapa kinachokuwa kinaendelea. Kwa nafikiri ni kitu ambacho uzuri ni kwamba kimetokea wakati wameshinda mechi na idadi kubwa ya magoli. Kwa kocha atakuwa anawakumbusha next time, sio kwamba tutaweza kufunga magoli yote. Tunatakiwa mchezo wa mpira wa miguu hauchezwi kwa dakika 60 ama 70, unachezwa kwa dakika 90. Kwa unavyoanza dakika ya kwanza, haijalishi nyinyi mlioanza au wanaoingia kutoka benchi, wote ni lazima mmalize katika level ile ile kwa sababu uwanjani hamchezi peke yenu, mnacheza na wapinzani ambao pia nao wana nia vile vile ya kufunga magoli. Kwa next time haiwezi tena kuwa hivi. Kwa ni kitu ambacho kiona. Nafikiri mtu kama Kamara, unajua wenzako akishafunga magoli matano wewe ukiwa golikipa unaitamani ile clean sheet, yani unaitamani kweli kweli ile clean sheet. Na hata ukiangalia jinsi aina ya saves alizokuwa anazifanya baadhi, of course zingine zilikuwa routine tu za kawaida, lakini saves zingine alizokuwa anazifanya ulikuwa unamuona kabisa pia na dhamira yake, sio tu kwa ajili ya faida ya timu, na hata yeye mwenyewe anahitaji, kwa sababu kama mshambuliaji anakuwa anajidai na magoli aliyoyafunga, anajiona kwenye ile orodha, mtu wa assist naye anajiona kwenye ile orodha, naye pia anataka naye ajione kwamba endelee kuweka yani kule wigo mkubwa yani wa clean sheet, kwamba hawazidi wenzake kwa umbali mrefu.
Kwa haya matukio ambayo amezungumza Fadlu, kocha wa Simba AMBANGILE hapa ameanalyze kwa namna yake, unafikiri yale yaliokuwa chanya ni mengi kiasi gani kuyazidi haya ambayo ni hasi nasi kwa vile wanavyofanya Simba mpaka sasa?
Nafikiri chanya ni vingi sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo Simba hivi sasa wanaifanya katika ubora wa hali ya juu sana. Build up yao nafikiri haina matatizo. Wana wachezaji ambao wenye uwezo wa kupasi mpira vizuri, lakini ni build up ambayo inahusisha pia wachezaji wengi sana kwenye eneo la mbele pia wanapeleka idadi kubwa sana ya wachezaji, kwa hiyo wanaruhusu combination play kuchezeka nyingi sana kwa ajili mpo watu wengi, alafu mpo kwenye muundo sahihi. Then hata mafullback wao jinsi ambavyo wana overlap, wana mafullback ambao ni wazuri sana. Angalia goli la kwanza limetengenezwa na Mohamed Hussein, ameenda kumalizia action. Shomari Kapombe, washambuliaji wao wakati waliokuwepo nao ni wazuri, wapo active muda wote, wana nguvu. Mukwala atakimbia sana kwenye space. Nafikiri hawa washambuliaji wa Simba kwa muda mrefu walikuwa wana miss service ambayo kama Mukwala alipatiwa na Chasambi kwenye ile game dhidi ya Kagera. Ukiangalia magoli yao mengi hawa Mengi yametoka kwenye set play, kama sio mipira ya kona ni mipira ya penalty. Mfano ukichukua Ateba kwa haraka haraka, ana kwa mfano mechi dhidi ya Kenya amefunga goli mbili set play, penalty na kona.
Moja ya kona, nyingine penalty.
Yes, ana penalty pia kwenye mechi zingine. Kwenye opening play nafikiri
Dhidi ya Pamba alifunga kwa penalty.
Kwa penalty. Kwa hiyo inawezekana kwenye opening play dhidi ya Azam
Dhidi ya Azam alifunga kwa open play, yeah.
Unaona, na hata Mukwala Kwa penalty.
Dhidi ya Coastal alifunga kwa penalty.
Kwa hiyo ni goli moja tu la kwenye opening play. Ni hivyo hivyo pia kwa Mukwala, kuna baadhi ya magoli yake ukiyakumbuka yanatoka kwenye set play, mfano goli dhidi ya Mashujaa na vitu kama hivyo. Lakini ukija ukiangalia angalia dakika 90 za Simba, hawa washambuliaji wanapata service ya kutosha. Kuna hata namba 10 mmoja wa Simba tayari ameshatengeneza chemistry na wale namba 9 wa Simba. Huoni hicho kiashiria kimeonekana juzi hapa baina ya Chasambi na Mukwala. Na alichokifanya Chasambi mimi sioni kama ni fluke, ni uwezo ambao alikuwepo nao toka alivyokuwa Mtibwa. Chasambi ni creator mzuri sana na ni aina ya magoli ambayo anaweza kutengeneza. Chasambi Mtibwa kwenye ile senior team mara nyingi alikuwa anacheza kama winga, lakini rudi kwenye under 20 kwenye zile tournament alikuwa anacheza kama namba 10. Kwa hiyo hata kwenye hii system ya Fadlu ambayo inamtaka winga aingie ndani haiwezi kumpa tabu. Ana uwezo wa kucheza kwenye maeneo finyu, anaweza kudribble na ule mpira vizuri, then ana jicho la kutengeneza pasi za mwisho. Kwa hiyo nafikiri Simba kwenye ukiangalia chanya zao wanazo nyingi sana, sehemu ambazo imepelea ni ndogo sana, na sehemu ambazo zimepelea ni maeneo ambayo sio matatizo ya kocha, ni matatizo zaidi ya wachezaji. Mfano namba 10 kuto kutengeneza chemistry nzuri na washambuliaji wao, kuto kutengeneza nafasi za kutosha, sio issue ya mwalimu. Mwalimu issue yake ni kwamba mimi nitahakikisha nyinyi viungo washambuliaji mnaipata mipira mara kwa mara na kwenye muundo sahihi. Ufanisi na ufanisi ni jukumu la wewe kama mchezaji, sio tena jukumu la kocha kukulazimisha wewe kuwa mfanisi. Kwa hiyo ni issue ya wachezaji, sio issue ya kocha. Lakini hata hiyo kupoteza concentration wakati mna uongozi, wakati wa second half, sio jukumu la kocha, ni jukumu la wachezaji wenyewe kuwa makini na mchezo, kujua kwamba mkipoteza concentration, haijalishi ni ndani ya dakika ngapi, mnaweza mkapoteza umiliki wa mchezo. Dhidi ya Function, si kwamba alipoteza concentration kwa dakika 15 20, ni dakika 5 tu tayari watu washakuwa na uongozi. Dhidi ya Coast ni hivyo hivyo. Kwa hiyo of course wanazo chanya nyingi sana, lakini nafikiri hii part ambayo inaonekana haijakamilika ni jukumu la wachezaji zaidi kushinda kocha.